Clatous Chama, Chama, Mohamed Kotei, James, maridadi kabisa katikati ya dimba. Mkude anamwangazia kule. Control ya wachezaji hawa imekuwa ya kubahatisha mara nyingine. Alijaribu kutuliza mpira ule Shomari Kapombe na ukakataa alivyotaka yeye. Ameachwa pale pale alipokuwa. Chama, Clatous, Kichuya, Kichuya, Kichuya bado. Jonas Mkude, Kotei James, Mohamed Hussein, Mohamed James Kotei. Dakika zinakwenda hizo sasa, nakimbilia dakika ya 40. Clatous Chama, Kichuya, penalty! Penalty Simba anapata. Aliwekwa chini pale. Wachezaji wa Mwadui bado hawaamini na wanamkatalia referee, wanamwambia nini? Nyepesi sana ile, ama kilitokea nini? Aliwekwa chini. Naam, yule ni Miraji Maka, alimweka chini, alitanguliza guu lake lile na hakuupata mpira. Mashabiki wa Simba hao wamehemkwa nao wanashangilia kweli kweli. Huyo ni Shiza Ramadhani Kichuya anajiangalia angalia, niko sawa sawa. Wakati huo goalkeeper Arnold Masawe naye anatafakari nani anapiga mpira ule, anajaribu kuangalia nani atapiga. John Raphael Bocco alishaushika ule mpira mikononi mwake. John Bocco ameushika ule mpira, na John Bocco aliwafunga Mwadui katika mechi ya mwisho ya magoli 2-2. Aliwafunga goli dakika ya 9 katika mchezo uliochezwa hapa hapa Kambarage. Lakini kabla ya hapo pia mchezo ambao Simba waliwafunga Mwadui 3-0, John Bocco pia alifunga goli dakika ya 67 kama nakumbuka vizuri. Simba ilishinda 3-0, Emmanuel Okwi akifunga goli na Bocco alifunga magoli mawili. Hivi leo ni John Bocco anaweka mpira kwa goli. John Bocco anafunga goli la kwanza, anaipatia Simba bao la kwanza katika uwanja wa CCM Kambarage hapa Shinyanga. Wachezaji wanashangilia, wanashangilia wachezaji wa akiba kwamba angalau tumepata mwanzo. Goalkeeper Arnold Masawe hakuweza kabisa kufuatilia ule mpira, japo aliruka lakini alizidiwa na kasi ya mpira. Mashabiki wanashangilia kwa kasi sana. Naam, ule ndio mweleka aliotupwa chini pale, na penalty ile alijitupa vizuri kabisa Arnold Masawe, lakini kasi ya mpira ilizidi jitihada yake. John Raphael Bocco anaandika bao la kwanza kwa upande wa Simba dakika ya 41 ya mchezo. Mwadui bila Simba moja. Uwanja wa CCM Kambarage hapa Shinyanga sasa hali ya hewa imebadilika kwa maana ya mchezo, si hali ya hewa ya mvua. Kagere, Medi, Clatous Chama, Sergio Wawa Pascal, cheza maridadi. Salim, Salim Aye, Salim piga chenga, mpira umekuwa mrefu. Mkude, Clatous Chama, Chama, Mohamed Hussein piga chenga, anotoa mpira nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Simba. Dakika hizo zinayoyoma kuelekea kwenye mapumziko. Revocatus Mgunga, Kotei James, Medi Kagere, Jamari Gurukushaka, Salim Kachelewa, Mohamed Hussein, James Kotei, Clatous Chama, Sergio Wawa, Pascal Chama, Kotei, Mkude, James Mkude, Wawa Pascal, Erasto Nyoni, Mkude Jonas, James Kotei. Chama anamwambia niachieni mimi. Anaanza na Nyoni Erasto, Jonas Mkude. Ni kama wanawavizia watoke waje kukaba, Alafu wawashambulie kwa kushtukiza. Umetoka nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Simba. Miraji Maka huyu ndo aliyecheza foul iliyozaa penalty iliyowekwa kimiani na John Raphael Bocco. Free kick kuelekezwa kwenye lango la timu ya Simba. Mgunga Revocatus, ule mpira umekosa afya ya kutosha, lakini alikuwa na lengo zuri na hesabu nzuri pia. Simama imara sana kule Mgeveke, lakini John Bocco, Mohamed Hussein, James Kotei peleka mpira mrefu kule Kapombe, Shomari, Shomari Kapombe, Kapombe penyeza kwa Kagere, Medi Kagere, Medi anapenyeza kule Kapombe, anafanya gol! Bao la pili. Bao la pili kabla hawajakaa sawa sawa. Dakika 4 baadaye Simba wanaandika bao la pili. John Raphael Bocco anamwacha goalkeeper Arnold Masawe akizubaa na haelewi nini kimetokea. Hawaelewi kabisa kimetokea nini. Wamezubaa wakazidiwa hesabu. Zile pasi moja moja Shomari Kapombe na Clatous Chama zimekwenda kumalizikia kwenye wavu. Tazama zile pasi, Medi Kagere alianza misukosuko kule, akapenyeza pasi ambayo haikuwa na afya njema sana. Shomari Kapombe tu aliweza kupenyeza ule mpira ukampita goalkeeper Arnold Masawe na ikampindua na kuachia kombora kali. Goalkeeper alikuwa akasogea mbele Arnold Masawe na kuona mtu mzima huyu, lakini maarifa, akili, nguvu ni vya kutosha kabisa kabisa kabisa. Kipande cha baba ameachia kiki, ama niseme bunduki. Goalkeeper Arnold Masawe hakuona chochote. Mwadui bila, Simba 3, uwanja wa CCM Kambarage hapa Shinyanga. Mashabiki wamefurahi sana kwa sababu Simba wametoka kwenye majonzi. Hii ndio kuomboleza. Tanzania iko kwenye kipindi cha maombolezo. Sasa kila mtu anaomboleza kwa namna yake. Kotei, James Mkude, Erasto Nyoni, Mohamed Hussein, Jonas Mkude anarejesha tena. Mohamed Hussein, Mohamed, Clatous Chama, Mkude Jonas, Jonas Mkude, mpira mrefu magharibi mwa uwanja, cheza maridadi. Seseme anatibua ile plan. Serge Wawa Pascal Kanzo amekataa Ilamfya. Charles anazunguka, Charles Ilamfya katoa pasi mbovu. Mkude kati kati ya dimba la CCM Kambarage. Mkude, Chama, Clatous Chama, Mohamed Hussein, Mohamed anarudi nyuma kwa goalkeeper wake Aishi Manula. Aishi anawatia wazimu mashabiki wake, wanashangilia, wanasema ni raha tu. Seseme Irakoze kautoa nje, utarushwa kuelekeza lango la Mwadui. Mohamed Hussein, Kotei James, Mohamed tena, mpira mrefu mashariki mwa uwanja, anaambao umecheza foul, weka chini pale. Mgeveke alichezewa madhambi, utarushwa tena kuelekeza lango la timu ya Simba. Revocatus Mgunga, Mgunga tena, Jean-Marie Girumu amewekwa chini, foul, yuko chini pale Jean-Marie Girukwishaka, huyo alikuwa anapiga mapostere na degage huko Buyenzi kwao Burundi, ndivyo wanavyoziita hizo degage, postere, chenga zile za kuchezesha miguu. Jean-Marie Girukwishaka.
Miongoni mwa maingizo mapya katika kikosi cha Mwadui baada ya kuondokewa na wachezaji kiasi wa 8 hivi wa kikosi cha kwanza kabisa, wakiwemo wachezaji wakali kabisa. Yuko pale Abdallah Omar Seseme kwa gula kuume, weka mpira ndani, gonga kichwa, mpira unakwenda nje. Hiyo ni kona. Kona alichonga vizuri ile, na yeye mwenyewe ndiye anakwenda kuchonga kona ile kutoka magharibi mwa uwanja huu wa CCM Kambarage hapa Shinyanga. Abdallah Omar Seseme mchezaji wa anaonyeshwa kadi nyekundu, anakwenda kumlaumu Revocatus Mgunga, anamlaumu kwamba amejifanyisha au kitu gani, amempiga ngumi imeonekana. Kwa wanaofuatilia kabumbu hii, nyinyi unayosikiliza muda huu hapa umeona, na tunakuonyesha picha hiyo tena ya marejeo. Tazama vizuri, John Bocco yuko chini, watanyanyuka wote. Ala, sasa hapo picha imeonekana vizuri. Mgunga alimpiga kipepsi John Bocco. Hii picha ikirejelewa tena utaiona, alimpiga kipepsi kwanza John Bocco ambacho hakikuonekana vizuri. Anabaki akishangaa pale Emmanuel Okwi, pacha wake huyu. Ukipata picha nzuri za marejeo tena utaona. Tazama vizuri hii picha. Tazama itakapotoka pale, muangalie Revocatus Mgunga atakaponyanyuka na John Bocco pale. Tazama hapa sasa. Akinyanyuka hapo ndio utaona sawa sawa atakachokifanya. Huyu anaondoka na mpira, yule kabaki peke yake. Unaona alichokifanya Bocco, akaona amrudishie. Sasa jua limemwakia. Simba anacheza pungufu uwanjani, kadi nyekundu kwa nahodha John Raphael Bocco. Kwa hivyo nahodha wa mchezo kwa sasa atakuwa Mohamed Hussein ambaye ni nahodha msaidizi. Chama Clatous anapenyeza kule Mohamed Hussein kwa kasi kabisa, anajitoa, rudisha nyuma. Kapombe Shomari, Shomari Kapombe, Chama amewazuga, amepoteza ule mpira, ndosha kule Idi Mobi, shughuli kule sasa. Seseme yule ni Chazi Lamfia. Chazi Lamfia amemzidi maarifa tu kidogo, alimzidi mbio center half Pascal Wawa alimzidi mbio tu, na wakati huo goalkeeper Aishi Manula alikuwa ametoka mbele. Alichokifanya yeye ni kuchungulia tu goalkeeper yuko wapi na akauacha. Pascal Wawa alizidiwa mbio, tazama ile, yeye alifanya kuugonga tu mpira mara moja umekwenda wavuni. Nilimsifia dakika kama 3-4 hivi zimepita tu kwamba huyu ni moja kati ya wachezaji wazuri Ilanfya, tachi zao zile, nguvu, maarifa na anajua pa kukaa. Na kipindi cha kwanza kile wakati kinaelekea mwishoni mwishoni, nilisema hapa, nilimzungumza vizuri kabisa jinsi ambavyo cheza mpira na amefunga goli zuri kabisa, tachi yake moja tu. Kitu gani tena? Ni mchezaji kijana bado tena huyu ambaye, hebu tuone tena hapa. Aha, alipeleka mwili wake wote akasukuma na mwili wake akamkanya.